Wananchi wetu sasa hivi wanauziwa ndoo shilingi 1000 ya maji hapa Mpunze. Tunaomba kilio chetu wana Mpunze utufikishie kwa mama. Kwa kweli tumechoka, tumechoka. Kama ndio hali hii sasa, tuambiwe kama huu mradi tulikuwa tunaonjeshwa tu, hatukuwa kwenye mpango, basi tuelezwe. Miaka 15 mradi upo, miradi mipya ya Nyankende unatengenezwa miezi 6 unakamilika. Sisi tunahangaika na maji.
Tuombe radhi wananchi, ni kweli mradi umekaa muda mrefu. Mradi ulianza vizuri kwa sababu ulianza kwanza mwezi wa 6 2019. Ulianza vizuri, lakini baadaye kama mwezi hivi akaja kafanya ziara waziri wa maji. Sasa alipofanya ziara akawa na wasiwasi na gharama za mradi. Kwa hiyo ikabidi kandarasi asimamishwe asiendelee na kazi. Sasa kile kitendo ilikaa karibia mwaka mzima. Imekuja kupatikana mwafaka kwenye mwezi wa 2021, ikapatikana mwafaka kwamba kandarasi aendelee. Sasa ile kitendo cha kumsimamisha nafikiri kilimvuruga kwenye mambo yake, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa alikuwa ameshanunua. Ikabidi avihamishe. Lakini sasa tuseme tu kwamba sasa hivi tuko hatua nzuri kwa sababu ameshamaliza kulaza bomba, umeme ameshapeleka kwenye kisima. Kwa hiyo hatua iliyobaki ni tunatakiwa tu apewe control number, alipie. Kishalipia awashe umeme alafu alete pump afunge. Na mara mwisho nimewasiliana naye Jumanne akaniahidi wiki hii atakuja. Kwa hiyo baadaye nafikiri tukimaliza nataka ni check naye nijue anakuja lini, nijue siku rasmi anakuja kuendelea kumalizia.
Kwa hiyo umeme tayari uko hapo.
Uko pale bado kuwashwa. Natakiwa kwa sababu tuliambiwa tu sisi kama wenye mradi tusajili mradi, alafu tutafute mtu atuchoree mchoro, alafu watutengenezee control number ili tumpe alipie.
Tayari mchoro ushakamilika.
Mchoro ushakamilika, ndio nasubiri tu nani kupata message ya control number.
Control number inatoka wapi?
TANESCO.
Ambao unaweza changamoto ni nini haitoki control number?
Sijajua kwa sababu jana yule fundi alikuja. Akawa anadai kuna gharama za kuna nini, nikampa nimempa 50,000 ili akaniambia nisubiri tu nitapata message.
Sawa. Kwa hiyo ni waahidi wananchi kuanzia lini mtaenda pale na mkandarasi na control number? Nikitoka hapa mimi nitawasiliana na mtu wa TANESCO
Kama atakutoka leo wiki ijayo atakuwepo site.
Wiki ijayo.
Kuanzia Jumatatu.
Kwa hiyo niwaambie madiwani wa Mpunze na Sabasabini, wawaambie wananchi wiki ijayo atakuwepo site kwa ajili ya kuanza kazi.
Ndio.
Nakushukuru sana Madu.
Injinia anakudanganya Mheshimiwa Mbunge. Niombe sasa Mheshimiwa Mbunge, baada ya kumaliza kikao chako hapa, tuambatane wote twende kwenye mradi. Mkandarasi ameshafanya karibia asilimia 85 ya mradi, hajalipwa hata 100 mradi wa Sabasabini. Mheshimiwa Mbunge wetu, Dokta, tunakuomba sana, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio kimbilio la wanyonge, na Mungu alituletea wewe. Leo tunateseka. Mheshimiwa Mbunge, huyu ni muongo. Kama anatoa mradi autoe, mbona tuzoee? Mimi na mwenzangu tunateseka sana.
Sawa, sawa.
Tunateseka sana na mheshimiwa wangu Msafiri. Leo wananchi hapa hawatuelewi. Leo wanadanganya nini? Miezi mitatu imefungiwa nguzo. Sisi mbona nguzo tumefungiwa? Mheshimiwa Mbunge, tunalia. Mama tusikie.
Asante.